Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Ijue Dini Yako. Mpenzi mtazamaji, ni furaha tena kuwa naye Sheikh wetu ndani ya studio zetu za Mahditv ambaye anazidi kuelezea zaidi kuhusiana na masuala ya dini. Na katika awamu ya leo, mpenzi mtazamaji, tuenda kuangazia kuhusiana na Nisf Shaaban na pia kuhusiana na mazazi ya Imam Mahdi ajalallahu taala faraja, na insha Allah tukirudi kwake Sheikh tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi taala wabarakatuh.
Karibu sana Sheikh.
Alhamdulillah, tumeshakaribia.
Naam. Kama kawaida yetu. Naam, inshallah Sheikh, tukielekea katika mada yetu ni kuhusiana na nadhani katika mada tuliongelea iliyopita, nadhani kuna vitu ambavyo ulikuwa hujaviongea na umesema kwamba ungependa uviongee kwanza kabla tuingie katika mazazi ya Imam Mahdi.
Ndio.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wal-la'nu daimu ala a'daihim ila qiyami yaumiddin. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
Tunatarajia kwamba watazamaji wetu wote wako katika hali njema na salama, na Mungu anawapa taufik ya kuweza kufaidika na mwezi huu mtukufu wa Shaaban, hasa tukiwa tunakaribia sasa zaidi kuenda katika mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Amin. Naam. Wa Ramadhan.
Naam, kama ulivyotanguliza kwamba kipindi kilichopita tulijaribu kueleza baadhi ya amali, tuliashiria, japokuwa wanasema maneno huvuta maneno.
Ndio.
Kikawaida unataka uongelee vitu kwa ufupi, lakini unajikuta umeongea sana mpaka na kipindi ni dakika ni chache pia, na tunajaribu kung'ang'ana ndani ya mwezi huu wa Shabani watu angalau wafaidike.
Lakini unajikuta umeongeza kwa upana kwa sababu kuna mambo ambayo hungependa kuyaacha. Naam. Ndio. Naam.
Ningependa tu kuelezea baadhi ya amali katika kipindi kile tulielezea saum na istighfar.
Ndio.
Moja ya amali muhimu ni kutoa sadaka, na hapa kwenye sadaka mara nyingi sisi huwa ni wazito.
Wazito sana.
Ni wazito kutoa, kwa sababu mara nyingi tunaona kutoa ni kupunguza, lakini katika mantiki ya Kiislamu na kidini kutoa si kufanya nini, sio kupunguza.
Si kupunguza.
Kutoa hasa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuongeza, na kile ulichokitoa kidogo mbele ya Mwenyezi Mungu utakuja uone hisabu zake za ajabu, ukashangaa kwamba kile kile ndio hiki ama kuna chengine nilichofanya.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Unaambua ni kile kile. Unatamani moja ya vitu ambavyo watu watatamani wakati wakiondoka katika ulimwengu ni kurudi na kutoa sadaka.
Ndio.
Kwa hiyo moja ya kitu kinachohusiwa katika huu mwezi ni utoaji wa nini?
Sadaka.
Wa sadaka. Na sadaka si lazima kitu maalum, chochote ulicho nacho. Na kwa upana wa sadaka inawezekana kuna vitu vingi vikawa vinahesabika ni sadaka, lakini utoaji wa vile tunavyovimiliki kiasi fulani kuwapa wenzetu, na wakati mwingine si lazima kwa mtu ambaye hana. Unajua mara nyingi sisi tunaangalia kumpa, lazima umpe mtu ambaye hana, lakini sadaka huwa inatolewa kwa yoyote.
Mtu yoyote. Kwa sababu unaweza tuko na ile judgment kama mtu fulani anaonekana huyu anayo, lakini huwezi jua anapitia nini, na labda ile sadaka yako utakaompa huwezi jua itampeleka sehemu gani.
Ndio kweli kabisa. Na hapo hapo mimi nilikuwa nikienda Karbala, nikirudi, kuna baadhi ya watu nilikuwa nikibeba turba, baadhi ya watu swapi, nikiamini kwamba wao ni mashekhe na turba wanazo.
Wanazo.
Siku moja anambia, mbona sasa tuletea nyinyi mko nazo? Sema hapana. Na sisi tukiwa nazo pia si mimi peke yangu ninaitumia, na watu wengi wanahitajia, na wanapokuja kwangu mimi ni shekhe, wanaona mimi turba ninazo, kumbe mimi na miaka 2 sijaenda Karbala, sijakuja na turba, kwa hiyo sina.
Kweli. Kweli. Sasa shekhe, mimi naondoka na hii. Naam.
Lakini mimi sababu yangu nilikuwa najua mashehe kila mmoja ako nazo. Kwa hiyo wakati mwingine waweza kuona kitu kwako ni kidogo, labda hata hakina na ukahesabu pia mtu labda anacho, lakini kimehesabu hana, na labda hata ukimpa yeye pia anafaidisha wengine, yani pale kwake ni sehemu ya kupita ya vitu vingine kufika kwa wengine.
Kweli. Kweli. Ndio, ndio.
Kwa hiyo moja ni sadaka. Waislamu wawe na tamaduni na thakafa ya utoaji wa wa sadaka, na hii imesisitizwa katika sehemu tofauti tofauti, lakini katika mwezi mtukufu wa Shaaban hii ni ina nafasi yake.
Naam.
Kwa hiyo moja ni utoaji wa sadaka. Na mwisho ningependa kuashiria kuna vitu viwili. Moja ni kumswalia Mtume, kumswalia Mtume sana katika mwezi huu wa Shaaban, tukiwa bado tuna masiku 10 na ni wakati wa kujitahidi katika hilo.
Kwa wingi. Naam.
Moja ya riwayati zinaeleza kwamba mwezi huu umeitwa mwezi wa shafaa. Kwa nini imeitwa? Anasema kwa sababu Mtume kwa kila mmoja atakayefanya nini, atakayemswalia ndani ya mwezi huu atamwombea nini? Shafaa mbele ya Mwenyezi Mungu, atamtakia msamaha mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya nini? Siku ya Kiyama.
Naam.
Ningependa kuisoma hii riwaya yenyewe. Innama summiya Shaaban shahra shafaa lianna rasulakum yashfau likulli man yusalli alayhi fihi, atatakia shafaa kila atakayefanya nini, atakayemswalia katika mwezi huu wa Shaaban.
Wa Shaaban.
Kwa hiyo moja ya majina ni shafaa, kwa sababu ya watu watakaomswalia Mtume, Mwenyezi Mungu atakuwa nao, Mtume atakuwa nao na nafasi siku ya Kiyama. Na sisi tunajua kwamba shafaa ina watu maalum, sio kila mtu.
Ndio.
Na sote tutaihitajia. Kuna baadhi ya sehemu unahitajia Mtume
Akutoe.
Angalau uvuke.
Kweli.
Katika upande wa pili nadhani sote tunajua siku ya Kiyama na mambo yaliyoko upande ule yalivyo magumu na yanahitajia namna kadhaa wa kadhaa za kututoa. Mwisho ni munajat. Munajat, kuna munajati ambayo inaitwa munajat Shabania. Hii imepokewa kutoka kwa Imamu Amirul Mu'minin, bali inaelezwa kwamba maimamu wote wameisoma. Alimamu Al-Khomeini rahmatullahi alayhi anasema hakuna munajati ameiona kwamba imepitiwa na maimamu wote kama munajati ya Shabania, munajati ya mwezi mtukufu wa Shaaban. Munajat ni mazungumzo ya binadamu na nani na Mwenyezi Mungu kwa kisiri na yanabakia ni wewe na yeye tu. Kuna wakati kuna dua za kawaida unaziomba, alafu kuna dua ambazo mtu anahitajia kuwa karibu na yani anamuongelesha moja kwa moja na yule anayemuomba.
Ndio.
Munajat ina nafasi yake maalum. Na mara nyingi ukizipitia munajat tulizoko nazo ambazo tuko nazo kutoka kwa maimamu wetu, utakuta kiasi gani ni nzito zinazokufungamanisha we binadamu na Mungu na zinavyojieleza udhaifu binadamu alionao na ukamilifu na nafasi anayoitafuta kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio moja ya maneno yanayopatikana katika munajat Shabania ni yale kwamba hata ukiniingiza motoni, katika hii munajati inasema kwamba hata ukiniingiza motoni nitawaeleza watu walioko ndani ya moto kwamba mimi nakupenda wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maneno ukiangalia si maneno rahisi, ni maneno mazito.
Mazito.
Kwamba mapenzi mtu alionayo ya baina yake yeye na Mwenyezi Mungu, hata akiwa yeye anamwasi Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama akampa hukumu anayostahiki, sababu alikuwa ni asi, akamuingiza wapi?
Motoni.
Motoni. Bado anasema mimi bado nitawaeleza watu wa motoni namna gani mimi nafanya nini, nakupenda. Haya, hii ni daraja si ya kila mmoja wetu, ni daraja zile za juu, na Mwenyezi Mungu atupe taufiki sote kufikia katika viwanja hivyo na daraja hizo.
Kweli. Amin. Amin. Amin.
Kwa hiyo hii ni moja ambayo ningeomba watazamaji wetu kila mmoja aende aitafute Munajat Shabania. Hata ukitafuta kwenye Google utakutana nayo. Ni dua ambayo iko tarjama yake kwa Kizungu, Kiswahili sijui, ambao watu wanaweza wakapitia. Kwa wale wanaojua Kiarabu itakuwa ni nzuri zaidi, japokuwa maneno yaliyoko ndani ni mazito.
Mazito. Na wanaisoma, inasoma labda kila siku ama kila baada ya swala?
Hata hii inapendekezwa kila siku isomwe, na munajati mara nyingi huwa zinasomwa usiku, usiku wa manane.
Okay.
Wanasema wakati wa khulwa, mtu akiwa amechukua nafasi ya yeye tu na nani, na Mwenyezi Mungu, na watu wengine wamelala tu na mambo yao, wale wahuni wako mtaani huko wanakunywa pombe, wanaanguka mabarabarani.
Na Mwenyezi Mungu. Umelala.
Ndio wakati wa wale waja wa Mwenyezi Mungu kurudi kwa Mwenyezi Mungu usiku ule mrefu, huwa watu wengi wamepumzika. Ni wakati wa sasa mja kweli anaamka na kujiweka kando kumwongelesha Muumba wake.
Mwenyezi Mungu.
Na huu muda huwa una nafasi yake. Nadhani waliojaribu wanajua kwamba huo muda ni muda hasa unapokuwa na dua wakati huo unaihisi wewe mwenyewe.
Kweli.
Sasa maneno yanapokuwa nayo ni maneno ya kukufunga na kukupa mahusiano ya hali ya juu na Mwenyezi Mungu, unakuwa unaihisi zaidi. Na ndio maana salatul layl, tahajjud zikae kwa wakati, kwa sababu huwa ni wakati wa kuongea wewe moja kwa moja na na Mwenyezi Mungu.
Ndio, hakuna kelele, hakuna nini, ni wewe mwenyewe utulivu. Naam.
Kwa hiyo hata wale wahuni wao pia wamepumzika, nadhani wakati ule pia kelele huwa zime wanasema sasa watu waende wakalale sasa.
Kweli.
Ndio wakati wa waja sasa wa Mwenyezi Mungu wa kuongea na Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kwa hiyo moja ya vitu vinavyohusiwa ni munajat Shaabania. Kuna mengi ya kuongelewa kuhusiana na hivi, lakini kwa sababu ya wakati wetu na vipindi vinavyoenda, nadhani haya ni baadhi ya mambo ambayo nilitaka kuyakumbusha kwamba watu wanatakikana kuwa nayo kila siku. Kumswalia Mtume kwa wingi, kutoa sadaka, kurudia hii munajat Shaabania ambayo hii hasa maulama wetu wanahusia hasa watu waisome sana, kwa sababu ina mafungamano moja kwa moja, inakukaribisha moja kwa moja baina ya binadamu na nani?
Kweli. Na Mwenyezi Mashaallah.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiachana na hizo, usiku wa 15.
Tano.
Usiku huu unaitwa kwa lugha ya Kiarabu ndio hiyo Nisf Shaaban, kwa sababu tuna siku 30, tunatarajia mwezi uende siku 30. Kwa hiyo tarehe 15 au mwezi 15 huwa tunahesabu kwamba ndio mwezi umefanya nini? Umegawanyika. Sasa huu usiku je, una nafasi gani kwa Waislamu? Sitaki kusema kwa wafuasi wa Ahlul-Bait peke yake, yani madrasa ya maimamu, waila nasema kwa Waislamu kwa sababu hata ndugu zetu Ahli Sunna utakuta katika baadhi ya vitabu vyao kuna riwayati zinazokuja kueleza umuhimu wa huu usiku na wanaashiria baadhi ya vitu ambavyo watu wanatakikana kujipamba navyo. Kwa hiyo kuonyesha uzito wa huu usiku kuna majina kadhaa ambayo yameitwa. Moja ya majina yale wanaita kwamba inaitwa ni usiku wa baraa. Ni usiku wa watu kujitenga na baadhi ya vitu. Na kuna majina kadhaa. Imam Al-Bakir kama sijakosea anaeleza kwamba usiku huu unachukua nafasi baada ya usiku wa nini? Wa Qadr. Yani sisi tuna Lailatul Qadr.
Ndio.
Na Lailatul Qadri kwa Waislamu wote wanaielewa nafasi yake kwa sababu Qur'ani imeeleza kwa upana na kwa uzuri zaidi kwamba huu usiku ni usiku wa aina gani, na ukatoa ibarati za kuwafanya watu waelewe uzito wa usiku ule. Na ndio maana mwezi wa Ramadhani mmoja ya watu wanaotafuta wanasema wanatafuta Lailatul Qadri kwa amali tofauti tofauti.
Ndio.
Na kila mmoja ana namna yake ya kufanya amali, bali kuna zile ambazo zimehusiwa watu wazifanye. Lakini ukiangalia maimamu wetu wameipa nafasi ya pili baada ya nini? Ya Lailatul Qadri, kuonyesha uzito wa nini? Wa huu usiku wa Shaaban, kwamba nafasi yake si ndogo vile tunafikiria. Ukiipa Lailatul Qadr nafasi alafu sasa utoe nafasi yake uipe hii ya pili, inakuonyesha kwamba ni usiku mzito pia, sio mwepesi. Na kawaida katika nyusiku hizo watu wanachotakana kufanya ni kufanya ihya. Ihya ni kufanya nini? Kuuhisha ule usiku. Kuuhisha ni vipi? Kuna wakati watu wanakesha tu. Zamani sisi tukiambiwa kama vijana kuhusiana na Lailatul Qadri, ilikuwa tukiambiwa tusilale.
Kweli.
Lakini tukiambiwa kuna nyota inafanya nini?
Inapita nyota ile ukiiona, basi wewe mambo yako yote yamefanyika nini?
Yamejibiwa.
Yamekuwa sawa. Sasa tukiwa katika ule usiku unakuta watu hawakuna lolote wanalofanya zaidi ya kwamba watu wanakaa wakiangalia mbinguni, kuangalia kama nyota itapita na watu waione.
Kweli. Kweli.
Lakini nadhani wazee wetu walikuwa na hikma ya kwamba watu wafanye nini?
Kweli, kweli, kweli.
Wakeshe, watu wasilale. Lakini ambayo hatukuelezwa ni zile amali ambazo zinatakikana zifanywe ndani yake.
No, no.
Kwa hiyo kuna nini? Kuna adhiya, kuna dua ambazo zinatakikana kuombwa, kuna ibada mbalimbali, swala ambazo zimepokewa ambazo zinatakikana kufanywa ndani yake, ili kuhakikisha kwamba kuna usomaji wa Qur'ani ambazo zote hizi zina thawabu, ambazo hizi zote zinatufanya sisi kujikurubisha mbele ya nani?
Mm. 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 Ya Mwenyezi Mungu.
Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo falsafa iliyopo ni kwamba usiku ule uwe ni usiku wa nani? Wa kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa namna mbalimbali za kutumikia.
Mwenyezi Mungu. Mm.
Kwa hiyo yule ambaye atakuwa kona akisoma Qur'ani bado anatumikia.
Mm.
Yule ambaye atakuwa anasoma dua bado anatumikia.
Anatumikia.
Atakayekuwa na swali anatumikia.
Anatumikia pia.
Kwa hiyo kwa namna mbalimbali.
Mm.
Kuna ziara ya Al-Imam Al-Hussein alayhi salam ambayo pia ni mustahabu kusomwa, watu kujiandaa na huu usiku, kama kuoga kabla ya kwenda kwenye amali, ghusli mustahabu ya siku hii.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni usiku ambao kwa Waislamu wote wanatakikana wauangalie na waone vipi watauuhisha usiku ule kwa namna mbalimbali za ibada, bali kwa nasi za maimamu wetu kwamba inachukua nafasi ya pili baada ya usiku wa nini?
Ndiyo, ndiyo. Mm. Wa Lailatul Qadr.
Wa Lailatul Qadr. Kwa hiyo mashia wanatakikana kutumikia hasa usiku huu, kwa sababu pia una mafungamano na nani?
Mm. Mm. Imam Mahdi.
Na imamu wetu wa 12, imamu wetu wa zama.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo ni usiku ambao kando na amal na ihya, ni usiku wa furaha kwetu sisi, kwa sababu ni siku ambao usiku huu ni usiku ambao na siku yake ile riwayati ambazo tuko nazo zilikamilika, sababu tunaambiwa maimamu ni 10 na ngapi?
Ndiyo. Ndiyo. 12.
12. Kwa hiyo idadi ilikamilika katika usiku huu.
Mm.
Amezaliwa kiumbe ambacho ni kiumbe muhimu katika maisha ya kibinadamu, kwa sababu inakuja kukamilisha vitu kadhaa ambavyo Mwenyezi Mungu amevieleza katika Qur'ani, haviwezi kamilika mpaka kwa uwepo wake imamu wa 12 na kudhihiri kwake, kama tutakavyokuja kueleza baadhi ya majina yanayotumika wakati tukimzungumzia imamu wetu wa zama, imamu wa 12.
Mm. Mm. Kuelezea. Shukran sana Sheikh, hakika nimefaidi na naamini pia mpenzi mtazamaji ameweza kufaidika na mambo ambayo ameweza kuiangazia. Ni masuala mengi ambayo yanatija na uzito kwa mja ambaye anataka kuwa na ukuruba na Mwenyezi Mungu, basi atayafuatilia.
Kabisa.
Shukran sana. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa naye Sheikh Juma Shughuli umeweza kufahamu mengi ambayo ameweza kuiangazia. Mimi binafsi nimeweza kufaidika na mengi ambayo labda nilikuwa siyafahamu, isipokuwa pia kwa kumsikiliza yeye nimeweza kuyafahamu siku ya leo. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tuendelee zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Ijue Dini Yako, tukiwa naye Sheikh Juma Shughuli anazidi kukujuza wewe mengi na mengi zaidi ambao unafaa kuyafahamu kuhusiana na mwezi wa Shaaban, na haswa katika awamu hii ya pili tutaenda kujua haswa kiumbe bora ambao pia ni muhimu katika kwetu sisi Waislamu ambaye ameweza kuzaliwa na tuweza kumfahamu zaidi kupitia mazazi yake, na inshallah tukielekea kwake Sheikh tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Naam, karibu tena Sheikh.
Naam. Tumejaribu kueleza baadhi ya amal, lakini tumeeleza kwa jumla ambayo nadhani ni kila mmoja wetu anaweza akarudia vitabu vya dua ambao kikawaida katika misikiti yetu tunakuwa na programu ambazo zinakuwa za amal ambazo waumini wanakuwa msikitini na wanaelekezwa kwa wale ambao wanajua, wanawaelekeza wenzao kuhusiana na zile amali ambazo zinatakikana Kufanywa katika usiku ule.
Ndiyo. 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 Mm. Mm. Ndiyo.
Baadhi ya majina tumeeleza kwamba fadhila yake ni inachukua nafasi ya pili usiku huu wa nusu ya Shaaban baada ya Lailatul Qadri.
Ndiyo. Ndiyo.
Baadhi ya majina tulitaja moja wakati ule, Lailatul Baraa, kuna Lailatul Dua, Lailatul Ijaba, Lailatul Shafaa. Hayo yote ni majina ya usiku ule, kwamba ni usiku wa kujibiwa, ni usiku wa dua, ndio hizo ihya, ni watu kufanya nini? Kukesha kwa kufanya amali, sio kukesha kwa kupiga story na mengineyo.
Ndiyo. Kweli, kweli.
Na mara nyingi sisi tunapoingia katika sehemu za ibada, wakati mwingine tunajisahau. Unakutana na rafiki yako hujawahi kukutana naye siku nyingi, unaanza kufungua milango, kishaanza story moja zinajivuta.
Anza story.
Kwa sababu ni usiku, mnajikuta masaa mawili yameisha kwenye story.
Kweli.
Na hayo mawili angekuwa ni nafasi nzuri ya mtu kufanya baadhi ya amali.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo tumesema usiku huu na siku yake. Sasa siku ni siku ya furaha ambao katika viwanja vya wafasi wa Ahlul Bait alayhi salatu wassalam utakuta ni sherehe zinazosimamishwa kila kona.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali
Kwa nchi za wenzetu ambazo mashia idadi yao ni nzuri zaidi, utakuta ni likizo hasa, ni siku ya kufurahi na familia na kila mtu.
Ndiyo.
Kwa sababu gani? Ni siku ya kuzaliwa imamu wetu wangapi?
Wa 12.
Wa 12. Nimetangulia kusema baadhi ya maneno, inawezekana yakawa mazito kiasi fulani kwa wasikilizaji wetu na wale watazamaji wanaotufuatilia, kwamba imamu wetu wa zama, kuna fikra ambayo Waislamu watakana wawe nayo, na nadhani Waislamu wote na watu wote wanaofungamana na dini za mbinguni wana hii fikra kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoumba ulimwengu alikuwa na malengo na akaleta mitume kuanzia Nabiullahi Adam mpaka Nabiullahi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam,
Ndiyo. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
wote wakiwa na malengo kwamba yale malengo aliyoyalenga Mwenyezi Mungu wayafikie. Kwa Qur'an ukiangalia, illa liyabuduni kwa mfano, na malengo mengine ambayo yapo kwamba mimi sikuumba huu ulimwengu kwa upuzi, kuna malengo maalum. Sasa kama kuna malengo haya, malengo yatakana yafanye nini? Yafikiwe. Kama ni ibada, kama ni ulimwengu kujaa mwelekeo wa kimungu, tukijiuliza sisi sote kwa zama tulizo nazo, je, kimtazamo wa haraka haraka dini ya Mwenyezi Mungu ndio iko juu ama ni mengineyo?
Dini ya Mwenyezi Mungu.
Ukiangalia kwa ufataji ninavyomaanisha, simaanishi asili ya dini peke yake. Dini hiyo iko juu kikawaida, kimaumbile na vile inavyotakikana, lakini katika waja na vinavyohukumu ulimwengu saa hii ni dini yetu ama ni vitu tofauti?
Ndiyo. Vitu tofauti.
Ni vitu tofauti.
Ndiyo.
Ukiangalia ulimwengu hivi karibuni tu tumekuwa na hali ambayo iko ulimwenguni na dhulma zinazotembea, unyanyasaji ulioko katika kila kona.
Unyanyasaji.
Akili inasema kwamba sisi tutaishi hivi mpaka siku ya mwisho, kwamba hakutapatikana yeyote atakayekuja kutukomboa katika hizi hali, ama sote tunatarajia kwamba kuna siku lazima hizi hali zitakuja zifanye nini?
Ziishe.
Ziishe. Hili ni swali muhimu ambalo kila mmoja wetu anatakana bila shaka anafikiria kwamba mimi niko katika hali hii ya unyanyasaji na nyanyaswa kila siku.
Ajiulize.
Je, siku zote sisi tutakuwa hivi? Kwa sababu kuna unyanyasaji, sisi tunapingana na unyanyasaji, tunapingana na dhulma, lakini dhulma wakati mwingine anaisimamia ana nguvu kutuliko sisi katika upambanaji wetu.
Ndiyo.
Na hali ya ulimwengu tunaiona kwamba wale wanaosimamia haki, wanaosimamia upande wa usawa siku zote wanafinyiliwa, na wanaosimamia upande wa pili wanakuwa na wana hukuma, wana serikali wakati mwingine wana nguvu za kisilaha, wana kila kitu, upande wa pili hawana. Kwa hiyo dhulma inafanyika mbele ya macho yako, utakasirika tu ama utapambana uwe shahidi, lakini inafanya nini?
Ndiyo.
Inaendelea. Je, hii silsila ya kuendelea ya dhulma Itaendelea miaka yote mpaka siku ya Kiyama, au kuna wakati itafikia sasa watu wapate ladha ya yale malengo ya Mwenyezi Mungu aliyokuwa ameweka katika ulimwengu? Hili ni swali muhimu ambalo kila mmoja wetu atakana kuwa nalo. Qur'an, Mwenyezi Mungu amekuja ameeleza kwamba Uislamu utakuja uwe juu ya dini zote. Sawa, nuru ya Mwenyezi Mungu itakuwa ndio inamiliki huu ulimwengu.
Kweli.
Je, tumefikia hapo? Bado hatujafikia. Tutafika vipi hapo? Baadhi ya riwayati zinaonyesha kwamba ardhi itarithiwa na waja wake wema, waja wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwamba itafikia wakati kwamba kinachotawala huu ulimwengu ni kiumbe kisafi ambacho kina mafungamano na nani?
Na
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba yale mafundisho ya Mwenyezi Mungu ndio yatakayokuwa yanafanya kazi katika huu ulimwengu. Mpaka watakaokuwa bado wako hai katika ulimwengu wahisi kwamba sasa hii ndio ile Mwenyezi Mungu alikuwa anataka. Kwamba kama ni serikali, hii ndio ile serikali ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kama ni daula, hii ndio daula ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Sasa sisi sote tukiishi tunatarajia kwamba tutafanya nini? Tutafikia hapo.
Ndio.
Sasa atakayetufikisha hapo ni nani? Hapa ndio tunakuja sasa katika fikra ya nani? Ya Mahdawia. Fikra ya imamu wetu wa kumi na ngapi?
12.
Wa 12. Tunapomzungumzia imamu wa 12 kuna mustalahati nyingi ambazo, istilahi nyingi ambazo zatakana watu wazielewe kama watazamaji wetu, lakini kwa sababu ya muda wetu tutaeleza baadhi ya vitu tu. Kwa mfano, sisi katika madrasa ya Ahlul Bait alayhi salatu wassalam, Mashia Ithna Ashari. Nataka nisisitize hapa Mashia Ithna Ashari kwa sababu hivi karibuni kuna mmoja amefariki katika maimamu wa Ismailia ambao wanaambiwa pia ni Mashia, lakini Shia Ismailia ambao wao sio Shia Ithna Ashari. Kuna tofauti.
Ndio.
Wao wanatembea na baadhi ya maimamu, tunakubaliana katika baadhi ya maimamu kadhaa, alafu baada ya hapo wanashika njia tofauti. Sisi tuna njia yetu ambayo tumeichagua na maimamu wetu ambao ni maimamu 12, ikianzwa na Ali bin Abi Talib mpaka imamu wa 12 ambaye ni nani?
Imam Mahdi.
Imam Muhammad bin al-Hasan al-Askari.
Naam.
Al-Mahdi al-Muntazar. Ambaye huyu ndiye tunayemsubiri, ambaye ni imamu wetu wa 12. Kwa hiyo maimamu wetu wamekamilika 12, na zama tulizonazo ni zama za imamu wetu wa 10 na ngapi? Wa 12. Kwa sababu kila zama zina imamu Ima awe ako wazi watu wanamuona, au awe haonekani.
wake. Ndio. ama
Amestirika kwa sababu kadha wa kadha ambazo zipo katika ulimwengu zilizosababisha ghaiba ya nani? Ya imamu. Kwa hiyo siku hii ni siku ya kuzaliwa huyu imamu. Kwa hiyo hii ni tofauti moja iliyopo kwamba sisi tunaamini kwamba imamu wetu tayari ashafanya nini? Ashazaliwa. Hapa kuna tofauti baina ya Waislamu. Wengine wanasema kwamba atakuja mwokozi ambaye atautoa huu ulimwengu katika giza, lakini bado hajafanya nini? Hajazaliwa. Hii ni fikra ipo.
Kweli.
Ambao sisi fikra yetu ni kwamba tayari ashafanya nini?
Ashazaliwa.
Ashazaliwa. Na tunamjua mama yake, tunamjua baba yake ni nani. Na inakuwa tofauti ya kuamini ambaye yupo tayari na yule ambaye hajafika. Lakini kama fikra sote tunaamini kwamba kuna siku ambayo ulimwengu unasubiri mwokozi ambaye atakuja kuwatoa watu katika nini? Katika kiza na dhulma ambayo iliyoenea. Kwa hiyo sisi tuna imamu ambaye ni imamu wetu wa 12 ambaye ashazaliwa. Na alizaliwa mwaka 250 na ngapi? Na 55 Hijiria. Ambao ni mwaka aliozaliwa katika nchi ya Iraq, ardhi ya Samarra, ambapo huku ndiko alikozaliwa Imam al-Mahdi ajalallahu farajahu sharif. Kwa hiyo ukipiga hiyo miaka mpaka sasa ni miaka mingi, sio?
Sana.
Miaka mingi, na ndio hapa labda watu wengine wao wanakuja wanaona kama hizi ni visa vya bunuwasi, Kwa sababu ni mtu ataishi vipi miaka hii yote. Lakini nadhani iltifati ndogo tu mtu akiangalia kwamba hata mitume kuna ambao wameishi miaka mingi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotaka kufika katika lengo lake kuna njia nyingi anazozitumia. Kama fulani ndiye atakayehakikisha kwamba hili lengo linakuwa, kila namna itakayowezekana ili lile lengo lifike, bila shaka atafanya nini? Atafanya hiyo njia ili ifanye nini?
Ndiyo.
Ikamilike.
Ndiyo.
Mtume Muhammad ametaka kuuliwa sehemu kadhaa Sawa.
sana.
Lakini kukatumika mbinu kadhaa za kumfanya mtume abaki mpaka afikie wakati ambapo itakuwa ile safari aliyopewa na Mungu na malengo awe ameafikisha, ndio apewe ruhusa sasa kuondoka katika huu
ulimwengu.
Kwa hiyo kwa mfano siku ya kulala kitandani Imamu Ali alikuwa anatakana alale, ilikuwa ni mtume Na angelala angeuliwa, kwa sababu wale mabwana walikuja wakitaka, nia yao ilikuwa ni kumuua mtume.
Kweli. Ndio.
Lakini mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma zake, na ikatokea aliyotokea, kumbe Imamu Ali akabaki katika nini? Katika kitanda cha mtume.
Kile Ndio.
Mtume akatoka.
Ndio.
Walipokuja wakaona waliyemtaka sio yeye, Imamu Ali akabaki na mtume pia akafanya nini?
Akabaki.
Akabaki. Almuhimu ni kwamba ujumbe na aliyokuwa analenga Mwenyezi Mungu yafanye nini? Yafikiwe. Kwa hiyo kuna njia kadhaa za kufikia hilo. Kwa hiyo ni siku ya mazazi ya imamu wetu wa 12 ambaye sisi tunaamini tayari amefanya nini?
Amezaliwa.
Amezaliwa na yuko katika huu ulimwengu. Na mustala zinazotumika katika madrasa ya Kishia, kwa sababu ashazaliwa na haonekani, kwa hiyo alienda wapi? Alienda ghaiba. Na hapa ndio utakuta mustala wa ghaiba katika kuzungumzia imamu wetu wa 12 unatumika kwamba imamu yupo lakini hatufanyi nini? Hajadhihiri mbele yetu akasema jamani, mimi ndiye yule imamu. Kwa hiyo imamu amepitia marhala kadhaa.
Ndio.
Moja ni hiyo ghaiba as-sughra ambayo ni ghaiba ndogo ambayo alienda kwa miaka kadhaa akafanya nini? Kwa miaka kadhaa alikuwa anapatikana anapotea hivyo. Alafu akaenda ghaiba kubwa ambayo ndio ghaiba ambayo yuko nayo Mpaka sasa.
Mpaka sasa.
Kwa hiyo ghaiba ndogo alikuwa na watu ambao wanamwakilisha, na ghaibatul kubra ameenda, ijapokuwa sisi kama wafuasi wa Ahlul Bait tunaamini kwamba kuna watu ambao ni wanachukua nafasi ya imam kama naibu wa imam ambao ni maraji wetu tulionao, kwa sharti ambazo zinazungumzwa. Sio yote anayedai mimi ni marja, yeye anachukua nafasi hiyo.
Kweli.
Waila elimu na takwa na mengi ambayo yanaelezwa akiwa nayo anakuwa yeye sasa anachukua nafasi ya kuelekeza watu zama ambazo imamu yuko katika ghaiba. Kwa hiyo tuko na ghaiba sughra na kubra, ghaiba kubwa. Na ghaiba kubwa ndio hii tulionayo mpaka pale atakapokuja kudhihiri imamu wetu wa zama na kusema jamani, mimi ndiye Imam Mahdi.
Atakapodhihiri Imam Mahdi.
Na labda tu kuashiria kabla hatujatoka kwamba watu wanaposikia ghaiba wanadhania imamu hayupo. Kuna mambo mengi ya kujifunza hasa tunapozungumzia ghaiba. Maulama wetu wanaeleza ghaiba ziko aina kadhaa. Moja ya ghaiba ni kwamba mtu yupo mbele yako na wewe humjui.
Kweli.
Ukiulizwa Sheikh Juma Shughuli umemwona? Ukiwa humjui, hata kama alikuwa mbele yako utasema sijamuona.
Kweli.
Kwa sababu wewe humjui. Inawezekana alikuwa mbele yako.
Hiyo nayo ni kweli.
Kwa hiyo imamu wa zama zetu tunapozungumzia ghaiba, watu wajue imamu yuko baina yetu na yuko na sisi.
Kweli.
Riwayati zingine zinaeleza kwamba anaona amali zetu tunazozifanya. Ni vile kama Nabiullahi Musa ilivyokuwa. Kwamba Firaun alimchukua Musa akamlea ndani ya nyumba yake.
Ndio.
Na yeye akiwa na habari kwamba kuna jamaa anaitwa Musa atakuja afanye nini?
Atakuja nini?
Atakuja akupendue.
Nini? Ndio. Ndio.
Lakini Mwenyezi Mungu alichokifanya akamchukua Musa akamlea ndani ya nyumba yake.
Ndio. Ndio.
Kila kitu. Na huyo huyo ndio baadaye akaja kufanya nini?
Akaja akapendua.
Kwa hiyo alikuwa na Musa ndani ya nyumba lakini hajui kama huyu ndiye nani?
Ndio Musa.
Ndio Musa.
Kwa kweli.
Kwa tunapozungumzia ghaiba inatakana watu waielewe.
Waielewe zaidi.
Na ni wakati wa watu kujifunza kuhusiana na imamu wa 12. Kuna mambo mengi ya kuongea.
Naam.
Tumegusa tu Baadhi ya vitu kama tabaruka na hii siku.
Shukran sana Sheikh, hakika nimeweza kufaidika na naamini pia mpenzi mtazamaji ameweza kufaidika na mengi ambayo ameweza kuiangazia. Najua kumzungumzia Imam Mahdi ni kwa upana zaidi, lakini alhamdulillah kwa lile ambalo tumepata, inabidi nasi tujitahidi kuenda kusoma ndio mtu uweze kufahamu zaidi. Shukran sana. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa naye Sheikh Juma Shughuli umeweza kufahamu mengi na mengi zaidi ambayo ameweza kuiangazia. Binafsi nimefurahi kuwa naye ndani ya studio zetu za Mahditv, ameweza kuelezea mengi na mengi zaidi ambayo mimi mwenyewe binafsi kwa leo nimeweza kuyafahamu. Na swali ni kwako, tunakuachia mpira upande wako, ni kwamba je, utayatimiza? Kwa sababu mwisho wa siku unamhitajia Allah zaidi, maana Allah yeye hakuhitaji bali wewe unamhitajia zaidi. Insha Allah, mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.